Wiki hii. Lakini kwanza kabisa, mawakili wa mwenda zake Tob Cohen wamekutana leo katika hafla ya kujadiliana kuhusu wosia wa mfanyabiashara huyo aliyeripotiwa kuuawa katika njia tatanishi. Aidha, wakati wa kufunua na kuweka wazi wosia huo kwa familia ya mwenda zake, upande wa mtuhumiwa Sarah Cohen ukiwakilishwa na wakili Philip Murgor ulisusia kuhudhuria hafla hiyo ukidai kuwa huenda kumekuwa na njama ya kukarabati wosia huo. Franklin Wala alihudhuria shughuli hiyo.
Masuala unazidi kutokota kufuatia kifo cha mfanyabiashara Tob Cohen, huku mapya yakichipuka kila uchao. Kupitia wakili aliyewakilisha familia hiyo ya Cohen na dada ya marehemu, kikao kikaandaliwa ilipohitajika kujadiliwa yaliyomo katika wasia huo kwa minajili ya familia hiyo ya mwenda zake. Baada ya kushauriana na kuelezana kimuktadha undani wa wasia huo, wakili mkuu kutoka kampuni hiyo ya Kirundi and Company Advocates aliyesimama kwa minajili ya wasia huo kwa niaba ya mwenda zake Tob Cohen akasema na wanahabari, ila akaficha yaliyomo katika wasia huo. Kirundi akadai kuwa walikuwa wameafikiana kutotangaza yaliyomo katika wasia huo, ila wakisisitiza kuwa wasia uliundwa na mwenda zake. Tarehe ya kuandika wasia huo haikutajwa pia.
They don't want to share the content of the will as it now, because it's still a private matter.
Huenda unauliza kwa nini upande wa mtuhumiwa Sarah Cohen haujahusika katika kufunua wasia huu.
I called Mr. Murgor on phone. Mr. Murgor has still confirmed to me that he is not going to attend to this because he knows that this will has been tampered with. You have seen that it is not true.
Inadaiwa kuwa waliombwa kuhudhuria ufunuzi huu, ila wakasusia wakidai kuwa huenda kulikuwepo njama mseto ya kukarabati wasia huo. Wakili wa Sarah Cohen akisema nasi anadai iwapo Sarah hajajumuishwa katika wasia huo watapinga hatua hiyo mahakamani, kwani hilo ni kumnyima mtuhumiwa haki yake kama mkewe marehemu. Hawako tayari kuhudhuria. Akisema hivyo, udukuzi wa KTN umebaini kuwa Sarah Cohen si miongoni mwa warithi waliotajwa katika wasia huo, wasia ulioandikwa na mwenda zake Tob Cohen mapema mwezi wa Aprili mwaka huu. Mazishi ya Cohen yanapangwa hapa jijini Nairobi Jumatatu ijayo baada ya uchunguzi wa maiti yake kufanywa Jumatano, ambapo hatima ya Sarah Cohen kuhudhuria mazishi hayo ingali mikononi mwa mahakama. Franklin Wala.